Mama mmoja mjamzito mkazi wa kitongoji cha Gumbo Mneka, kijiji cha Mazingara wilayani Handeni mkoani Tanga, amejifungulia njiani wakati akipelekwa kituo cha afya Mkata, hali iliyosababisha mwanaye kupoteza maisha, na hiyo imesababishwa na UbovuWaBarabara. Kutoka Handeni Tanga, Kasim Sonyo anaripoti.
Kitu wa kitongoji hicho baada ya kamera ITV kufika kwenye eneo la tukio na kushuhudia hali hiyo.
Hali ya njia hii mzee inatisha. Juzi imetokea mama alikuwa mjamzito, kapewa transfer kutoka Gumboneka, kuna hospitali na shule, aende Mkata, lakini kulingana na njia jinsi hali halisi unavyoiona ilishindikana kufika, mama akajifungulia njiani na mtoto ikawa bahati mbaya.
Wakazi hao pia wamemtupia lawama meneja wa TARURA wilaya kutokufika kwenye maeneo yanayoonekana kuwa ni kero kwa wananchi hao, huku akidai kuwa wanalazimika kulipa nauli ya usafiri wa bodaboda zaidi ya shilingi 20,000 hadi Mkata ambapo ndipo kilipo kituo cha afya.
Kufika hapa hawa TARURA sijui maana yao ni nini. Hawa TARURA wamekaa maofisini kupitia njia kama hizi, haji kuja kuzikagua. Tunaomba mkuu wa wilaya ufike hapa kwenye eneo.
Sasa cha kushangaza TARURA ni kwa maana hiyo wamekaa huko maofisini, sijui hatuelewi nia yao ni nini, kazi yao hatuijui, tunasikia tu TARURA.
Hali hiyo pia ya UbovuWaBarabara amekumbana nayo mkuu wa wilaya wakati akikagua ujenzi wa majengo ya halmashauri ya wilaya na kumwamuru meneja wa TARURA kuhamishia ofisi zake Handeni vijijini badala ya kukaa Handeni mjini.
TARURA nawapa siku mbili muhame mjini. Muhame mjini, mje mkae huko, barabara zinavyokuwa zinaharibika ndio muone barabara ziko mbaya, ziko zimeharibika. Hili ni agizo la Mheshimiwa Rais kwamba taasisi za serikali zihamie kwenye majengo ya serikali. Sio hivyo tu, muende kwenye maeneo ya kwenu ya kazi. Mmefikia hatua mnamdharau Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mnamdharau Mheshimiwa Rais. Who are you?
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.